Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara nne mfululizo Simba Sports Club, ambao ni washiriki wa michuano ya kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika, umeweza kuweka wazi kuwa mpaka sasa haujapokea barua ya mchezaji wao Bernard Morrison kama ambavyo alielekezwa kufanya hivyo kabla ya kusimamishwa Februari 4 mwaka 2022, Simba ilipotoa taarifa rasmi ya kumsimamisha Morrison kwa kile kilichoelezwa kuwa ni sababu ya utovu wa nidhamu. Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali amesema, tulimsimamisha Morrison kutokana na tuhuma za nidhamu ambazo zinamkabili na tukamwambia kwamba anatakiwa kuandika barua kwa mtendaji mkuu wa Simba Badra Gonzalez. Hivi ndivyo sheria inavyotueleza kwamba mtu akituhumiwa basi apate fursa ya kujieleza ama kututhibitishia kuhusu tuhuma hizo. Lakini mpaka sasa hatujapokea barua ya Morrison. Akishatuma barua hiyo sasa management au utawala utaangalia maelezo yake na utaamua aidha impeleke kamati ya nidhamu ama management itaona yenyewe namna ya kulimaliza suala lake. Kwa sisi tunafahamu kwamba Morrison bado yupo nchini na atakapotoa maelezo tutajua itakuwaje kuhusu taarifa za kuondoka ama anakwenda wapi. Sisi hatujui, lakini ambacho tunajua ni kwamba Bernard Morrison ni kijana wetu, bado tunampenda na bado tunamhitaji sana Bernard Morrison. Tukijiridhisha atarejea kwenye timu, alisema Ahmed Ali. Lakini kupitia InstaStory, Bernard Morrison mwenyewe ameandika akisema, learn to sit back and observe. Not everything deserves a reaction. Time will tell. I will forever be me. Hicho ndicho alichokiandika Bernard Morrison BM3. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.